Jehova en koskoleng'utab raini.
Wacha nishukuru Mungu jioni ya leo.
Kakitononsion asikobit ang'alal nekata kaniset nebo African Gospel Church Barut Ngobos.
Nimeamushwa kuzungumza kwa niaba ya AGC Barut.
Abaibaitu kot amun kakibwa sikibaorian sobet nenwach nebo Israel.
Nikafurahi maana tumekuja ili kushuhudia maisha mafupi ya mtoto Israeli.
Ak kepchei Jehova nemoisiokokse naenyin.
Na tuone Mungu ambaye mawazo yake haifahamiki.
Amun ubak chechome Jehova koseretos kora.
Kwa sababu wenye wanapenda Mungu pia wako na shida.
Kakibwan yu sikobit keboiboenjin boisiet nemiten tainyon.
Tumekuja kufurahia kazi ambayo iko mbele yetu.
Kikikere kesiche kipchumbani.
Tulimuona akizaliwa, akafurahi
Kibaibait ak kokinya kongokakoet miondo.
na akatibiwa wakati ugonjwa ilikuja.
Boiboiyenyon ko makimut olimbo Shakahola en Malindi.
Furaha yetu kuu ni kwamba hajapelekwa Shakahola pale Malindi,
Asikoba konyitenichu koba komut lakwet kebol nekikiket katit.
ili hao watu wote familia waende Shakahola wafufue mwili wa mtoto wao,
Kokimoche mbaret en oloton.
wakitaka shamba mahali pale.
Ako koimut Jehova kou kikonu Jehova.
Mungu alimchukua jinsi alivyoleta.
Baornatet nekitinye en kap Franco ko
Ushuhuda ambao tuko naye kwa familia ya Franco ni kubwa sana.
kingokanyokoyat kanisosiek Johnston ak district leader Kurgat,
Wakati Johnston alifungua makanisa pamoja na district leader,
kong'et Franco en AGC Barut.
Franco akasimama AGC Barut.
Family ni kap Franco kochome Jehova nebo iman.
Hii familia ya Franco ni watu wanapenda Mungu.
Komusto asubuhi kouse kaniset ak kokany biik.
Wakaenda asubuhi na mapema kuosha kanisa wakingojea washirika,
Ako amun kikakoba biik lokolisiek kwak chelelach,
kwa sababu watu walikuwa wameenda kwa makanisa zao mpya.
ko kingokus kong ko kimokomi chi.
Angepinduka angalie nyumba, hakukuwa na mtu.
Koriryo ak osotiondenyin en kanisa.
Wakalia na mke wake kanisani.
Tomo aker chito nerire en boisietab chichi mi barak.
Sijawahi ona mwenye analia kwa kazi ya Mungu.
Nyumnyum korir chito yekait biashara en tuket.
Mtu anaweza lia wakati biashara imeharibika,
Lakini kirir akobo boisietab Jehova.
lakini alilia kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Iberurok Jehova kap Franco.
Mungu atawabariki familia ya Franco.
Asoman uyan en Bible nekalenji Jehova Petero,
Nikasoma mpande kwa Biblia ambaye Yesu akamwambia Petro.
mwochi Jeiso
Yesu akamwambia Petro,
kolenji chomon
akamuuliza Petro, unanipenda kuliko haya yote?
kosir ichechu? Kole rib akwet.
Akasema chunga kondoo.
Kong'ololchi nebo oeng kora kole bai akwet.
Akamwambia ya pili, lisha kondoo.
Nebo somok kokakworoken Petero kolenji rib akwet.
Ya tatu, Petro amekuwa na uoga, akamwambia chunga kondoo.
So kamwochini kap Franco alenji ngotoretok Jehova
Naambilia familia ya Franco, Mungu awasaidie.
otestai orib akwetab Jehova.
Muendelee kuchunga kazi ya Mungu.
Konok Jehova werik chechang.
Mungu atawapatia wana wengi.
Ngandan ng'wan komakitemek.
Hata kama ni uchungu, ile branch sio kitu.
Kata kotakomiten ketit ne inendet.
Bora kuna bado mti ambayo imesimama.
Kesiche lagok chechang.
Watoto wengi watazaliwa.
Kibwone harusi kiildoi lagok tibikab kap Franco.
Tutakuja maharusi hapa kupeana watoto na kuleta.
Ak kebe koito kora kebechi werikab kap Franco.
Tutaenda kupeleka mabibi zao.
Amun Jehova nekiwote ko Jehova nekiindech emoni.
Kwa sababu Mungu ambaye tunamwabudu ni Mungu ambaye alituweka hapa.
Ak korirenech ak kongen makutikyok.
Na ataturehemu. Na anajua mahitaji yetu.
Ama kiplembechwek.
Na si muongo.
Amun kitonon Franco akitya kole kokowolwech Jehova saet, kikisome werit ako kokokonech. Ak kobaibait Franco kabisa en kanisa.
Kwa sababu Franco alisimama na akasema tunashukuru Mungu ametupatia kijana ambaye tunafurahia.
Kongoyak kora kobaibait Franco en Jehova nenyin.
Ilipofanyika tena hivi, Franco akafurahi tu.
Takibwone any keboiboitu tugul ko ki bororiet ak konyitenik akobo werikab kap Franco chetun kese.
Tutakuja kufurahia kwa wanaume vijana wa Franco watakao oa mahali hapa.
Amun bo Jehova tuguk tugul.
Kwa sababu mambo yote ni ya Mungu.
Chang ng'ala boiyonde nan koyam.
Niko na mengi lakini wacha itoshe hapo.
Kongoi. Ngotoretech Jehova ak keribkei ak echek kele kibendi sait age tugul osinye.
Tujiandae pia nasi tujue kwamba tutaondoka.
Nda nguni kele kait Jeiso ireu ako oret nekibendi Kipsengwet koma meet okwek.
Tu Yesu ikisemekana ameingia na njia ya kwenda mbinguni ni hii,
Kosome chepyosok Jeiso nafas kosor boiyot en gaa.
Wamama wataomba Mungu nafasi waendee mzee kwanza nyumbani.
Kosome akine boiyot nafas dakikaishek 5 Jeiso kosor chepyoset en gaa.
Na mume pia anaomba nafasi aende akimbilie mama nyumbani.
Kou noton lolen akiamwochi kot kibanum ine akobo Jeiso ni koesio bokokwom 5 minutes asor.
Pia watoto pia wanasema nimeambia hii, wacha tu niende dakika 5.
Kit neng'wan kityo en mugulelwekab biik
Kitu ngumu tu ama uchungu kwa mioyo ya watu
ko kit nemwoe Kiingereza kole selective.
ni kitu ambayo inaitwa kwamba kuchagua.
Kuchagua. Kalya sikoik Kipchumba kebakach alak.
Kwa nini kawe Kipchumba na wengine wakaachwa?
Labda nguno keruiye tugul ikose kor ko biik akichek nyokoruiyo en karam neloo amun kakibe
Lakini tukilala wote safari moja, kila mtu atakuja tulale pamoja.
ngiberurok.
Mbarikiwe sana huyu.
Sambusa ya kwanza unapewa ile fresh, ya pili ni ile ililala, na kwa vile umeuma lazima utalipa. Sasa maneno fresh ni yale yaliyotangulia. Mimi sitakuwa na mengi. Amache amwochi Jehova kongoi en Bomori nekokoru. Makiwalu.
Anasema anamshukuru Mungu kwa Bomori ambaye amelala,
Amun en meenyin kokakotuyech raini.
kwa sababu kupitia kifo chake leo tumeunganisha pamoja.
Akakong'alal batiem ng'alek chekororon.
Fatie mwake ameongea, Mama Raeli ameongea maneno mazuri,
Ako kakosomchinewech Willy ng'echeret nebo bishop komunye ngunon daktari.
na hata ameomba kiti kwa Reverend wetu ya Bishop baadaye.
Keboiboitu en yoton.
Tukafurahia hapo.
Mi any tebutiet ng'atutiet nekemoe sikechop en Kenya netebe kole yon kwondo ko governor ko boiyot ko nee? Takotinye
Basi kuna sheria ambayo inastahili iundwe Kenya ya kwamba kama mzee ni governor, bibi ni nani?
Ako chamtaat ko boiyot koburburen olombo council.
Na inatakikana mzee pia aendage huko kwa council ama namna gani?
Ko chekichobe ko karon kakokonech Jehova ng'echeret en Willy Koskei.
Hiyo ni maneno ya kutengeneza.
Okobokokwo Sara soisio tyekyini berek amaburburen olon.
Anasema mtatuachia mama, alafu atakuwa akimwongelesha polepole.
Komotinye ng'alek cha amwochini kongoi Bomori amun
Mzee hana mambo mengi, anashukuru kwa Bomori wake
konyitenion en ane.
sababu yeye ni mmoja wa familia.
Chitugul nekiriyai boisiet akobo kai kemwoun kongoi ak koberurin Jehova.
Yeyote ambao amefanya kazi sababu ya nyumba hii, asante, Mungu akubariki.
Tubegei chito kosobe.
Mtu atajisikia akiwa hai.
Harambee nekokiyai ko kararan ak bwanunet nekabwa biik ko amun mieindab Bomori John.
Harambee ambayo tulifanya ilifana na kuja kwenyu ni kwa sababu ya John.
Kiamwa oin en harambee ale boyondoni ko kakomwa batiem kole kitinye tuguk kingotunigei kimotinye tuguk lakini kongomondo kotinye tuguk.
Tulisema juzi ya kwamba vile mama amesema walipoana hakuwa na kitu na alipoenda alikuwa na kitu.
Mamen ama yani mamen akosas biik amun kakotoret Jehova.
Hakujiona ama hakujiona hako sawa na hakudharau watu ati sababu alikuwa amebarikiwa.
Mwoe en kitabutab Kalewenoik wuyan nekit 16 yon kole kit neweche Jehova ko muguleldo ne mene.
Kwa kitabu ya Proverbs inasema kwamba Mungu anadharau roho ambaye huwa inamene nene Kiswahili.
Nyumnyum
Yeah.
kunyeta anan
Kunyeta kama lakini mami yodo mi kiburi. Kiburi.
Oh, sheng, hiyo ni sheng.
Yeah.
So kwa hivyo hakunyeta ana hakuwa na kiburi kwa sababu alikuwa amebarikiwa.
Kale kimanyetan ila Mungu akibirur.
Kasarwek chechang yon lany madaraka chito konyumnyum kenyetan
Wakati mwingi mtu kwa kipanda madaraka huwa na kiburi
amakiit biik alak ko kiy.
na anahesabu wengine kama sio kitu,
Lakini kiming'ingei kot koit komuny.
lakini huyu alinyenyekea mpaka wakati ule wa mwisho.
Kongoi, kongoi.
Asante, pigeni leo mzee makofi. Amen.